Haleluya. Ndugu ambao mnatufuatilia katika vipindi vya Morning Light ambavyo vinakuja kutoka hapa Gilgali Mwanza, naomba nitumie nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ni asubuhi ambayo Mungu wa mbingu na nchi ameifanya kwa ajili yetu, na mimi ninaomba tuweze kuwa tayari kupokea kile ambacho Mungu wa mbingu na nchi amekiandaa kwa ajili yetu katika asubuhi ya leo. Na mimi ni Askofu Eliab Sentozi. Naomba tusome Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 mpaka mstari wa 31. Biblia inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akasema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Nataka kusema jambo ambalo linasema unalo liingiza moyoni linaamua unaloliondoa moyoni. Maana yake kila kitu kinapoingia huondoa kitu kingine kilichokuwepo, kwa sababu vitu vilivyo tofauti au vilivyo kinyume havikai pamoja, au wakati mwingine mahali ambapo pana nafasi isiyotosha kwa mambo mawili kuwa pamoja au kwa vitu vili tofauti kuweko pamoja, unaingiza kingine kwa gharama ya kuondoa kingine. Yesu Kristo asifiwe. Mioyo yetu imekaa namna hiyo, fikra zetu pia zimekaa namna hiyo, fahamu zetu pia zimekaa namna hiyo. Kila ambalo linapata nafasi ya kuziingia fahamu zako au fahamu za mtu, au linalopata nafasi ya kuingia nafsi ya mtu, linaondoa jambo lingine ndani ya nafsi hiyo hiyo au ndani ya fahamu hizo hizo. Linalopata nafasi ya kuingia katika moyo wa mtu linapata nafasi pia ya kuondoa jambo lingine ndani ya moyo huo huo. Mahali ambapo mashaka yameingia lazima yasababishe imani kuondoka, na mahali ambapo imani imeingia lazima pasababishe mashaka kuondoka. Mahali ambapo ujasiri umeingia lazima pasababishe hofu kuondoka, lakini pia mahali ambapo hofu imeingia lazima pasababishe ujasiri kuondoka. Mahali ambapo upendo umeingia lazima pasababishe chuki kuondoka, lakini mahali ambapo chuki imeingia lazima pasababishe upendo kuondoka. Mahali ambapo uvumilivu umeingia panasababisha hali ya kukata tamaa kuondoka, lakini mahali ambapo kukata tamaa kumeingia panasababisha uvumilivu kuondoka, na kadhalika na kadhalika. Jambo hilo liko kwenye kanuni ya maisha. Ndio maana Mungu akijua mambo ya namna hiyo na kanuni hiyo inavyotenda kazi, amekuwa akituhimiza sana sana kwamba nyakati zote tuingize neno la Mungu, tusikilize neno la Mungu kwa bidii, tujifunze neno la Mungu kwa bidii, na tutafakari neno la Mungu siku zote.
Kwa sababu kutafakari neno la Mungu na kuliingiza neno la Mungu siku zote kunaondoa kila aina ya maneno mengine yasiyokuwa neno la Mungu, nafasi ya maneno mengine, nafasi ya habari zingine zisizokuwa neno la Mungu zinakosa nafasi kabisa wakati neno la Mungu linapopata nafasi. Lakini mahali ambapo maneno ambayo si neno la Mungu yanapochukua nafasi ndani ya mtu, maneno ambayo tunayasikia, tunayazungumza na kadhalika, yanapoendelea kupata nafasi, tujue kwamba yanaendelea kuondoa kabisa nafasi ya neno la Mungu, yanaendelea kuondoa nguvu ya neno la Mungu ndani ya maisha yetu, kwa sababu kinachoingia kinaamua pia kinachoondoka. Unachokipa nafasi kuingia kinaamua ulichokinyima nafasi ya kwenda kukaa, badala yake kinaondoka. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana sana wakati tunapotaka kufanikiwa tujue ni nini tunafanya ili tufanikiwe. Wakati tunapotaka kudumisha mahusiano na watu, ni nini tunafanya ili mahusiano yadumu. Kuna mambo tukiyaingiza mioyoni mwetu yanaharibu mahusiano, na kuna mambo tukiyaingiza mioyoni mwetu yanadumisha mahusiano. Kuna mambo tukiyakaribisha ndani ya fahamu zetu yanadumisha uchaji wetu wa Mungu. Kuna mambo tukiyaingiza na kuyapa nafasi ndani ya nafsi zetu na fahamu zetu yanaharibu uchaji wa Mungu, yanaharibu mahusiano na Mungu, yanaharibu commitment yetu kwa Mungu. Namna tunavyojitoa kwa Mungu kunapungua kutegemeana na nini tumekipa nafasi kuingia ndani ya mioyo yetu. Mioyo yetu inasomwa kwa yale yanayotokea nje, yanayotoka nje. Namna yetu ya kuzungumza inaleta picha ya mioyo yetu ina sura gani. Namna tunavyo react, tunavyotenda wakati matukio yanapotupata inatoa picha halisi ya aina ya mioyo yetu, sura halisi ya mioyo yetu tunaiona hivyo. Nyuso zetu zinavyo react tunaposikia habari fulani au tunapomwona mtu fulani, inaamua ni namna gani mioyo yetu inafanana, sura halisi za mioyo yetu. Kwa sababu hiyo, kuna vitu huondoka wakati kuna vitu huingia, ndio kanuni. Kwa Zaburi sura ya kwanza maandiko yakasema kwamba kila wakati tutafakari, na akasema kila mtu ambaye anatafakari neno la Mungu na kulisikia na kulitafakari, mtu huyo amefanana mti ambao umepandwa kando ya maji, ambao unaeneza mizizi yake. Mti huu hauwezi kunyauka kabisa, hata kama kuna hari, yani maana yake kuna kiangazi, kuna ukame. Mti huu hauna taarifa kwamba huko nje kuna ukame, kwa sababu wenyewe umeeneza mizizi yake katika maji. Na mtu kama huyu, maandiko anasema anazaa matunda kila majira yake, anazaa matunda, na kila analofanya mtu huyu anafanikiwa. Lakini asiyetafakari neno la Mungu, huyu mtu siku zote utamkuta ameketi katika njia ya wakosaji, yupo katika, anaenda katika njia ya wakosaji, katika mashauri ya wasio haki. Mtu huyu anatafakari yale anayosikia katika mabaraza ya wenye mizaha, utamkuta hapo. Na mtu wa aina hii ambaye magenge aliyonayo ni ya wenye mizaha, njia za wakosaji, mtu kama huyu, hayo anayoyasikiliza, hayo anayoyaongea, na huo mchangamano utafanya mambo yanayoingia moyoni mwake. Hata kama angekuwa ni mwamini, bado nguvu ya imani yake haitakuwepo, kwa sababu nguvu ya imani yake itadhoofishwa na aina ya maneno anayosikia na kuyazungumza. Ndio maana Biblia inasema kila mahali palipo na mazungumzo mabaya panatokea uharibifu wa tabia njema. Kwa mfano ulisoma kuhusu Petro, unaweza tukaupanua ukaenda kwenye maeneo mengi ya maisha yetu. Kuna Petro huyu, Biblia inasema alikuwa na imani sana na nguvu za Yesu na neno la Yesu sana. Ana imani kubwa na neno la Yesu. Kila Yesu akisema neno, Petro hana mashaka nalo. Hilo neno atalifanya Kama mtoto mdogo, hafikiri kwamba kuna hatari yoyote kwa neno ambalo Yesu amesema, wala hawezi kudhania kwamba kuna sababu ya kulitilia mashaka neno ambalo Yesu amesema. Kwa mara zote anamtaka Yesu aseme neno. Alishaona mahali ambapo Yesu amesema neno, mambo yanakuwa. Hata wakati yule akida akimwambia sema neno tu, mtumwa wangu atapona, Petro alikuwepo, akajua Yesu akisema mambo huwa. Alishakuwepo Yesu akimwambia Yairo kwamba jipe moyo, binti yako hakufa, binti yako yu hai, amini tu. Na kaona kweli binti akifufuliwa. Kwa maneno ya Yesu yaliaminiwa sana Petro, sana sana, hakuwa na mashaka nayo. Kwa hata hiyo siku ambayo Yesu alikuwa anatembea juu ya bahari kwa miguu, Petro alichotaka kusikia ni Yesu, na alimtesti kwa neno lake. Watu wote walipata mashaka kwamba wakiangalia sura ni ya Yesu, lakini si kawaida kuona mtu akitembea juu ya maji. Kwa hiyo mashaka akaja, sawa, anafanana na Yesu, lakini mbona anatembea juu ya maji? Na Yesu tunajua ana umbile la mwanadamu, anaishi katika mwili, anawezaje kutembea juu ya maji akiwa anaishi katika mwili? Kwa mashaka yao yakawa hapo, ni Yesu kwa sura, lakini mbona anafanya mambo ambayo mwanadamu mwenye mwili hawezi kuyafanya? Kwa maandiko anasema wote wakaogopa, wakaingiwa na mashaka. Petro akataka kutesti, akataka kujaribu, akataka kupima ni Yesu au si Yesu. Kama ni mzimu tutajua kwa testi hii, na kama ni jini tutatesti kwa mtihani huu, na kama ni Yesu halisi tutatesti pia kwa mtihani huu. Aseme neno halafu litekelezeke, liwe kama alivyosema. Kama ni mzimu, ukiniambia njoo juu ya maji, nina hakika nikikanyaga maji mguu wa kwanza utazama, na kwa hiyo sitakuwa na sababu ya kukanyaga mguu wa pili. Nitarudi tu mashuani, kwa sababu nitajua huyu si Yesu. Yesu akisema neno, neno lina nguvu na linatendeka kama alivyosema. Kama ni mzimu hautafanya, hautaniwezesha kabisa kutembea juu ya maji. Kama ni jini halitaniwezesha kabisa kutembea juu ya maji. Kwa sababu hiyo Petro akatesti kwa njia hiyo, akasema kama ni wewe, nataka nithibitishe ni wewe au si wewe, na kitakacho nidhihirishia ni wewe au si wewe ni neno utakalosema. Nitatenda neno utakalosema, nitachukua hatua juu ya neno utakalosema, na nikichukua hatua nina hakika itawezekana kama ni wewe, na kama si wewe haitawezekana. Kwa hiyo akasema kama ni wewe, niamuru nije na mimi juu ya maji. Huo ndio testi ya kujua ni wewe au si wewe. Yesu akasema njoo. Petro akapiga hatua kwanza, bila shaka alianza kukanyaga kwa tahadhari, ni yeye au si yeye. Alipokanyaga mguu wa kwanza, mwingine bado uko mashuani na mwingine ameukanyaga juu ya maji, akaona umenata juu hauzami. Bila shaka akajua ni Yesu. Akatoa na wa pili, nao pia ukakanyaga ukanata, haukuzama. Kaanza kupiga hatua ya kwanza, akaona anakanyaga hazami, kapiga ya pili, anakanyaga hazami. Na Biblia haisemi alipiga ngapi mpaka alipoanza kuzama, ila Biblia inasema kilichomwingia mpaka akazama. Haisemi alitembea umbali gani ndipo akaanza kuzama. Inasema kilichosababisha azame ni kitu kilichoingia. Wakati alipokuwa akitembea, alikuwa na imani juu ya neno la Yesu na nguvu za neno la Yesu, lakini baadaye akawa na imani juu ya ukubwa wa mawimbi. Imani yake ikahamia juu ya ukubwa na mvumo wa upepo. Inasema alipouona upepo, alipotazama upepo, maana yake kuna jambo aliingiza ndani ya moyo wake likaondoa lingine lilikuwa limetangulia kuingia. Kuna jambo ukishaliingiza Mwanzo alikuwa ameingiza kwamba Yesu bila shaka ni ghost, ni mzimu au ni roho fulani inatembea juu ya maji, lakini hilo likaondolewa alipoliamini neno la Yesu na kulitendea kazi. Baadaye alipokuwa akiendelea, akabadilisha tena, akaingiza nguvu ya upepo. Alipoona ule mvumo wa upepo na nguvu yake ilivyokuwa kubwa na ukubwa wa mawimbi ya maji yanayosukuma na nguvu hiyo ya upepo, akaingiza na hilo moyoni. Hilo nalo likafukuza imani alikuwa amekwisha kuiweka juu ya neno la Yesu. Kwa nguvu ya neno la Bwana Yesu ikapungua na ikaisha ndani mwa moyo wa Petro, kwa sababu kuna nguvu nyingine ameingiza, nguvu ya upepo. Kwa hiyo kila unachoingiza moyoni kinaondoa kingine moyoni mwako. Kila unachotoa nafasi kikuingie. Unapotoa nafasi mambo yasiyo sahihi ya kuingie, yanaondoa yaliyo sahihi. Ukiwa una mtu unamwamini, halafu baadaye ukasikia habari mbaya kuhusu yeye, unaweza ikakuingizia kuondoa imani ulionayo juu ya mtu yule. Lakini pia kukiwa kuna mtu unajua kabisa humwamini, lakini siku moja ukasikia habari nzuri kuhusu mtu huyo, inaweza kufuta pia kule kutokumwamini na ukaanza tena kumwamini. Yote hutendeka, yote yanawezekana. Kazi unazozifanya unaweza kuwa na ujasiri wa kuzifanya ukiwa umeingiza imani na matumaini kwamba wewe unaziweza. Lakini pia ukishaingiza kwamba ni ngumu, huwezi, hata kama ungekuwa unaweza, ujasiri wa kuendelea utaondoka, kwa sababu umeingiza kwamba ni ngumu, hautaziweza, mazingira yake ni magumu, hautayaweza. Mahali unapoishi unaweza ukahama, si kwamba hapawezekani kuishi, lakini kwa sababu ukiweza kuingiza kwamba ni mahali pabaya, hutaingia kwa sababu umeshasema ni pabaya. Lakini ukisema hata kama ni pabaya naweza kupageuza kuwa pazuri, utaingia na utakaa, na hatimaye patageuka kuwa pazuri hata kama ni pabaya. Kilichofanya watu wakalia walipokuwa wamekwenda watu walipoenda kupeleleza nchi ya Kanaani, watu 12, watu 10 walikuja na habari mbaya, wakasema ile nchi ni mbaya, inakula watu na maneno mengi. Akasema watu ambao hawakuwa wamekwenda wote kwa pamoja walikuwa wakisubiri wajumbe warudi wawaletee habari njema ili waende wakatamalaki nchi wakaitawale. Lakini waliposikia wakalinganisha na idadi, wachache yani wawili wanasema inawezekana kuichukua ile nchi, lakini 10 wanasema haiwezekani. Na mara nyingi watu wamejenga mtazamo kwa watu wengi wanasema, watu wengi hushindwa kwa sababu wanadhani maoni ya wengi na maneno ya wengi lazima yawe sahihi. Kumbe si lazima hofu ya wengi iwe sahihi, si lazima mashaka ya wengi yawe yana nguvu. Wakati mwingine imani ya mmoja na ujasiri wa mmoja waweza kuwa ndio sahihi na wengi wasiwe. Wakati mwingine tunapotoka, tunapotaka kuwa kama wengi, tunapotaka kufuata wengi, tunapotaka kufanya mambo kama wengi, tunapotaka mambo yachukuliwe kama wengi wanavyofanya, kama jamii kubwa nyingi zinavyofanya, ndivyo ambavyo tunapotoka. Lakini watu wakisimama wakajua lilo sahihi hili, hata kama haliungwi mkono na wengi, wakajua watu sahihi ni hawa, hata kama wanapingwa na wengi. Nataka kusema kwamba watu watafanikiwa, watu watahifadhi vitu vya thamani mioyoni mwao. Lakini kuna watu kwa sababu ya wingi wa watu wanaondoa vitu vya thamani ndani mwao na kuingiza vitu vya thamani. Watu wakafuata 10. 10 wamesema nchi ni mbaya. Maandiko yanasema usiku ule watu wakalia, wakamnung'unikia Musa na Haruni, lakini pia wakamnung'unikia Mungu kwa sababu amewaleta kurithi nchi ambayo haiwezekani kuyaingia. Kwa nini wanasema haiwezekani? Kwa sababu wengi wamesema haiwezekani, wakawafuata wengi. Wawili wanasema inawezekana na wako sahihi. Watu hawakuwasikiliza kwa sababu wameingiza kitu kingine.
Walikuwa na maamini Mungu, sasa wameingiza kitu kingine. Wamesikia maneno yaliyowaondolea imani kwa Mungu, yakaua matarajio yao, yakaua imani yao, yakaua mategemeo yao, yakaua ujasiri wao, yakaua uwezo uliokuwa ndani mwao, wote wakalia. Mungu wa mbinguni na nchi atusaidie nyakati zote, tujue kuingiza mambo sahihi yatatusaidia kubaki kwenye huduma kwa ujasiri, kubaki kwenye mahusiano na wapenzi wetu kwa ujasiri, kubaki kwenye kazi zetu kwa ujasiri, na kuweza kuwa na nguvu ya kukabili hata mambo magumu kwa ujasiri. Kwa sababu ya nini kimo ndani yetu? Mbegu gani imekaa ndani yetu na imepata nafasi ndani mwetu? Mungu wa mbingu na nchi atusaidie. Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ni asubuhi njema uliotupa, na tunataka kwenda kwa ajili ya ushindi katika siku nzima. Maeneo yote tutakayokwenda kukabiliana nayo, tunataka tumalize kwa ushindi. Na kwa sababu hiyo, neno la imani ambalo umetuingizia asubuhi ya leo, naomba litembee pamoja na sisi kukabili hata mazingira ambayo yalikuwa yanatutisha kama ni magumu, tuweze kuyadhibiti kwa sababu ya imani iliyoko katika neno tulisikia. Baba, nasema asante katika jina la Yesu. Amen.